Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa yaliyotukuta kwenye kugombea mali za marehemu baba. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar, na hii ni sehemu ya 4. Kama kweli ungekuwa baba yetu mdogo, ungechukua pesa hapa badala ya kwenda kumnunulia kaka dawa ukaendea kwa waganga. Mtoto unayedai ni wa kaka yako amefariki dunia, wewe ukiwa kwa waganga huko. Leo nakuja tumeshazika, unauliza hili gari itakuwaje? We, unajua hili gari marehemu anadaiwa kule Dar, utalipa wewe? Na kuuliza wewe, unajiita baba yetu mdogo, utalipa wewe? Nilimwona baba mdogo akiondoka kwa hasira. Mara dada alitokea akasema, Musa, hivi jamani, bado tu mnataka tuendelee kuzika hapa Tanga? Gari litamsaidia nini sasa? Litamzika? Simumpe tu. Nilikataa katakata kwamba siwezi kumpa baba mdogo gari la marehemu kaka. Akasema mimi kesho naondoka zangu kurudi nyumbani kwangu. Nyie mkifa huku zikaneni wenyewe bwana. Ah, mimi siyawezi haya maisha. Alipomaliza kuongea alirudi ndani, niliingia ndani pia. Nikachukua funguo za gari na kuondoka nalo. Nilikwenda kando kando ya bahari nikakaa huko, huku nikisikilizia simu, maana wakati naondoka niliwaambia wadogo zangu lolote litakalotokea basi wanijulishe haraka sana. Mpaka giza linaingia sikupata ujumbe wowote. Nikarudi nyumbani ambapo nilimkuta yule kaka aliondoka kwa jazba kabla ya kifo cha baba amekaa nje. Aliponiona ni mimi ndiye niliegesha gari akanikazia macho. Nilishuka nikatembea kuingia ndani kwa kutumia mlango wa uani bila kumsalimia. Hivi nitamsalimiaje mtu ambaye baba yake kafa hayupo? Ameamua kuzima simu. Kaka yake kafa hayupo, kazima simu. Nitamsalimiaje mtu wa namna hiyo? Basi niliamua kuingia ndani kwa kupitia mlango wa nyuma kwa sababu zangu mwenyewe. Kwa vile kiti alichokaa kaka na mlango mkubwa kuingilia ndani, ilikuwa lazima mtu ujibane ili uweze kupita. Alikaa nusu ya kiti imeziba mlango, nusu iko wazi. Sijui hata nilichofuata chumbani kwangu. Lakini ghafla nilijikwaa mguu wa kushoto nikaanguka chini mlemle chumbani. Sikuweza kusimama kwani mguu uliniletea maumivu makali sana. Nilitulia kwa muda, baadaye nilijivuta nikapanda kitandani kulala. Nilificha funguo za gari. Baada ya nusu saa dada alinigongea mlango akasema chakula tayari. Nilitoka kwa kutembea kwa kurukaruka hadi sebleni, ambako nilimkuta kaka amejipakulia chakula chake anakula. Na wadogo zangu vile vile kila mmoja alijipakulia. Wadogo zangu na dada tu ndio walioniuliza mguu ulipatwa na janga gani. Nikawajibu nimejikwaa ndani chumbani. Ilikuwa mshangao mkubwa sana kwa wote. Lakini kaka wala hakuwa na habari na mimi. Nilijua alifanya vile kwa sababu hata mimi nilimfanyia vile. Wakati nakula alikuja mganga anayemtibia dada mkubwa. Akaniita mimi tuingie ndani aliko dada. Nilitembea vile vile kwa kurukaruka hadi chumbani. Ilikuwa kwenye chumba cha uani. Dada wote walifikia vyumba vya uani, kila mmoja na chumba chake. Ni kipindi ambacho dada mkubwa aliumwa, ndio dada mdogo alikuwa kilala naye. Mganga aliniambia dada yako atapona. Si unaona ameacha kuimba? Nimekuja nimekuta ametulia. Ni kweli hata mimi nilipoingia sikukuta anaimba ule wimbo wake. Nilimshukuru sana mganga. Alimpa dawa kisha akasema tumwache apumzike, kama ni chakula apewe baadaye sana. Kisha yeye akaondoka zake. Asubuhi niliamka baada ya kusikia kelele za furaha. Mlango wangu ukagongwa.
Nilitoka kitandani kwenda kufungua, sikuwa na maumivu ya mguu tena. Bali ule mguu ulikuwa mfupi kuliko ule mzima. Ulikuwa mfupi kwa kama inchi 3, yani robo ya futi 1. Nilipofungua mlango nilikutana na dada mkubwa. Alikuwa amevalia amependeza sana. Nikachanganyikiwa ise, ni yeye au macho yangu au kajibadili kijini. Lakini nyuma yake alisimama dada mdogo, nikajua ni dada mkubwa mwenyewe. Alinikumbatia akasema, na washukuru sana ndugu zangu, nimepona. Ila mimi na mama Rama leo tunaondoka zetu asubuhi. Musa, kama unaweza simamia mirathi, kama huwezi ondoka zako usije ukafa. Alisema usiku kucha alikuwa analia baada ya dada mdogo ambaye ndiye mama Rama kumwambia kaka mkubwa alifariki dunia na kuzikwa yeye akiwa hajui hili wala lile. Niliwaambia na wasindikiza stendi kwa gari la marehemu kaka mkubwa. Walikataa katakata wakisema watapanda teksi. Kwa hiyo niliwatoa hadi nje tu, ambapo kumbe mdogo wangu mmoja alishatumwa kwenda kuchukua teksi. Nilitembea kwa mguu mmoja mfupi mwingine mrefu. Najua mnayo picha ya jinsi anavyotembea mtu wa aina hiyo, eh? Basi wote waliingia na mabegi yao na kutupungia mikono huku wakinipa pole nyingi kwa mguu. Lakini nilimwona dada mkubwa akianza kulia wakati teksi inaanza kuondoka. Hata mimi nililia. Mdogo wangu na dada mdogo nao walianza kulia. Sikutegemea kama familia ilionekana ni bora mitaani na watu wenye uwezo mkubwa wa kiuchumi leo inakuwa na uadui wa wenyewe kwa wenyewe. Yani hadi tunafikia hatua ya kuuana. Nilisikitika sana. Nilitoa kiti na kukaa nje. Wadogo zangu waliniangalia huku wakiendelea kulia. Nilijua wakina dada waliamua kuondoka zao ili kuokoka na vifo au majanga kama lile langu. Bali hakuna kingine. Lazima usiku waliongea sana sana. Basi mimi ndio nilishakuwa mlemavu wa mguu mmoja mfupi mwingine mrefu. Nilikaa Tanga kwa siku kadhaa. Baba mdogo hakuwahi kurudi tena nyumbani. Nilimtafuta mwanasheria ambaye alituongoza kwenye suala la usimamizi baada ya kuziblock akaunti zote za benki za marehemu baba. Hakuna mtu kwenda kuchukua pesa. Madereva wote wa daladala niliwaelekeza kuleta pesa nyumbani kila siku, kama ilivyokuwa wakati wa marehemu baba. Na sio kwa madereva tu, bali hata wauzaji wa maduka na watu wa gesti. Niliwaambia atakayewasilisha pesa nje ya utaratibu wa zamani atakuwa amejifukuzisha kazi mwenyewe. Maelekezo haya nilimpa hata kaka aliyekuwa na jazba, lakini yeye akasema hawezi kuleta pesa nyumbani wakati anajua mwenye kupokea hayupo. Nilimwambia lile gari ndio atakuwa amejigawia urithi wake. Akasema sawa, na kweli ikawa hivyo. Baada ya siku 40 tulikutana ili kufanya hitima ya marehemu. Baada ya shughuli kumalizika tulikaa kikao. Nilitumia ushawishi mkubwa kuwafanya ndugu wakubali kukaa kikaoni, yani wale dada zangu. Kaka yeye hakuwepo hata kwenye shughuli ya hitima. Walinichagua mimi niwe msimamizi. Tukaandika barua wakati ya saini wote hadi wadogo zangu. Kwa hiyo nilisimamia na migao yote ya mali. Kasoro kaka hakuwepo, lakini tulimpa mgao wake. Wakina dada waliomba urithi wao uuzwe watumiwe pesa. Nilifanya hivyo pia. Mimi na wadogo zangu tuliunga mirathi yetu tukawa tunaiendeleza wenyewe. Hadi sasa tuko sawa kabisa, ni amani. Sasa siku moja mdogo wangu alinipigia simu. Akasema kumbe baba mdogo alikufa kwa ajali ya gari. Alikuwa akienda kwa mganga. Nadhani ni siku ile alipotoka nyumbani. Alifia hospitali na alimwambia mkewe akifa asithubutu kuja kutoa taarifa kwetu.
Lakini mkewe alivumilia akashindwa. Akaenda nyumbani kusema licha ya kwamba alishazikwa na miezi ilishapita. Nilichojifunza kwa mkasa wangu, Mungu akiamua kukulinda anakulinda tu, hata kama huna sifa za kulindwa. Hasa kama mimi utasema nani alinisaidia hadi nikawashinda baba mdogo na kaka kama sio Mungu tu. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa katika maisha ya kugombea mali za marehemu baba. Wengine walikufa, wengine tulipata ulemavu wa mguu. Mimi hadi leo natembea mwendo wa mguu mmoja mrefu, mmoja mfupi. Na hayo ndiyo maisha yangu. Kwa kweli namshukuru sana Mungu, alinipigania kwa sehemu yote. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.